Asante sana ndugu waandishi wa habari. Habari za asubuhi na poleni na majukumu yenu ya kila siku. Na washukuruni sana kwa kuja na kupitia kwenu niwafikishie ujumbe ndugu zangu wa Tanzania. Kwa majina anaitwa mwanaharakati huru Cyprian Musiba kutoka Mwibara, Tanzania. Nimekuwa nikijipambanua kama mtetezi wa serikali ya awamu ya tano na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Nimwaiteni hapa kwa mambo kadhaa kuhusu vurugu ambazo zimeandaliwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuelekea uchaguzi mkuu mwaka huu na shinikizo la Chadema kupitia waraka wao ambao umeandikwa jana kwenda kwa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, wakiwa wana vitisho, wakiwa wanamtishia kwa maana ya kutishia amani na usalama wa nchi yetu. Huu waraka nilipata kwa shida kidogo, lakini pia niwashukuru vijana ambao wako pale Chadema, vijana wazalendo ambao walifanya kila mbinu kuweza kunipatia waraka huu ambao ni wasiri kwenda kwa Mheshimiwa Rais Magufuli. Moja ya mambo ambayo Chadema wanamshinikiza Mheshimiwa Rais Magufuli na ambayo ni ya kijinga sana. Moja, wanamtaka Mheshimiwa Rais Magufuli aridhie mabadiliko ya katiba mpya. Ni waraka, kumbukeni nazungumzia waraka. Waraka huu pia Mbowe ameondoka nao kwenda nao Ulaya. Lakini ukiwa umejaa vitisho vya kuvunjika kwa amani na kuhakikisha kuwa Tanzania haitatawalika kupitia uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Waraka huo pia una kitu kinaitwa mabadiliko ya katiba. Mabadiliko ya tume ya uchaguzi. Mabadiliko ya tume ya uchaguzi. Sasa wanamshinikiza Mheshimiwa Rais abadili kwa lazima ndani ya miezi miwili tume ya uchaguzi iwe imebadilika. Naomba niwakumbushe tu kwamba kupitia tume hiyo Chadema ilivunja rekodi na kupata wabunge wengi zaidi ya 78 pamoja na viti maalum na kufanikiwa kuunda kambi ya upinzani bungeni. Na Freeman Aikaeli Mbowe anaendesha gari ya serikali, na serikali hiyo hiyo kwa kupitia tume hiyo hiyo Mbowe imempa nyumba na katibu muhtasari na inamlipa mshahara. Sasa wamemtishatisha sana rais, wanamwambia usipotoa tume huru ujiandae kumwagika kwa damu. Wamemtishia mambo mengi, wanasema wana vijana ambao tayari wameshawaandaa na ndani ya miezi miwili kama Mheshimiwa Rais hataridhia wataingia barabarani na kuhakikisha kwamba amani ya nchi hii inatoweka. Wanamtishia mpaka kumtoa madarakani. Sasa kwa kweli huo waraka nitawaonyesha na mtauona, nafikiri nitawagawia muende nao. Ni waraka wa siri ambao mimi nimepata kama mwanaharakati huru. Wanamshinikiza pia Mheshimiwa Rais eti aongeze wajumbe kwenye tume kutoka vyama vya upinzani. Wanataka kuweka mamluki mle ndani ya tume. Ni lazima, sio ombi. Yaani sio kwamba wamemwandikia Mheshimiwa Rais kwa kumuomba, wanamlazimisha afanye hivyo. Lakini pia wanamshinikiza Mheshimiwa Rais awape ulinzi wajumbe wa tume hiyo na kuhakikishia ajira zao watakaotoka kwenye vyama vyao kuingizwa kwenye tume hiyo ambayo Chadema wanaitaka. Ni shinikizo la lazima kwenda kwa Mheshimiwa Rais, sio ombi. Na nitawaambia kwa nini wameandika huu waraka. Wanamtaka Mheshimiwa Rais aondoe mapingamizi kwa wagombea ili wote wanaogombea hata kama ni majambazi, wauaji, waliowahi kufungwa, wabakaji na watoto wa kike walio chini ya miaka 17. Wanataka mtu atakayeomba kugombea hata kama aliwahi kubaka, hata kama ni jambazi, ili mradi umeomba kugombea, rais abadilishe kifungu cha katiba waruhusiwe kugombea. Sasa haiwezi kuwa nchi hiyo kwamba mtu yoyote anaweza kugombea tu. Wewe ulikuwa mwezi, ulikuwa unaiba huko, umebaka mtoto na miaka chini ya miaka 17, umekufunga, umekuja kugombea, unataka upitishwe. Huo ujinga. Lakini pia wanamuomba Rais Magufuli afute uchaguzi wa serikali za mitaa. Wanamlazimisha, sio kumuomba, afute uchaguzi wa serikali za mitaa na kuanzisha tume ya maridhiano ya taifa. Na wanamtahadharisha kuwa kama Mheshimiwa Rais hatawasikiliza, kuna kundi la vijana lipo tayari kwa machafuko na umwagaji wa damu.
Mimi nawauliza Watanzania, wako tayari kumwaga damu kwa sababu ya uchaguzi wa serikali za mitaa uliopita? Nawakumbusha pia kwamba Watanzania lazima wawe makini. Yaliyotokea Libya na Muammar Gaddafi kuuawa, leo Libya imekuwa ni magofu. Wa Libya wanazamishwa ndani ya bahari ya Hindi, wanamkumbuka Gaddafi, wanataka Gaddafi arudi, hawamuoni. Lakini wakati wamedanganywa na mataifa ya magharibi, walimuua Gaddafi, wakamdhalilisha Gaddafi, leo hii na kumbanika kwenye bucha, leo wanamtafuta. Libya haikaliki. Wanamlazimisha na kumshinikiza Mheshimiwa Rais Magufuli afute kesi zote zinazowahusu wao Chadema. Na wakumbusha tu kuwa mwaka jana Mheshimiwa Rais Magufuli alisamehe wafungwa zaidi ya 5,000 kutoka magereza mbalimbali ya Tanzania na mahabusu zaidi ya 4,000 waliokuwa wamebambikiwa kesi. Pili, Mheshimiwa Rais Magufuli alimsamehe mfungwa wa maisha Mzee Nguza Viking maarufu Babu Seya pamoja na mwanae Papii Kocha. Na wakumbusha pia Chadema kwamba Mheshimiwa Rais alimsamehe Joseph Mbilinyi maarufu Sugu, mbunge wa Mbeya mjini ambaye alikuwa amefungwa gereza la Songwe. Alimsamehe pia msanii Lulu Michael kabla ya kumaliza muda wake. Wanataka habari hizo zifanyike, lakini nimewaambia Chadema Rais Magufuli ameshafanya hayo. Kwa mujibu wa taarifa zilizopo, kila mwenyekiti wa Chadema amepewa kazi ya kuandaa vijana ambao watakuwa tayari kwa mauaji na kujitoa mhanga. Kikao chao kilikaa tarehe 29 hadi 30 mwezi wa kwanza mwaka 2020, ambapo Roda Kuchela, mwenyekiti wa mkoa wa Katavi, alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa umoja huo, na Selemani Musa kutoka Pemba alichaguliwa kuwa makamu mwenyekiti, na mwenyekiti mkoa wa Mara alichaguliwa mtu anaitwa ambaye atakuwa anaongoza Red Brigade. Anaitwa, nimemsahau jina kidogo, lakini mwenyekiti wa mkoa wa Mara ndiye ataongoza Red Brigade ya Chadema ya kuhakikisha kwamba taifa hili halifanikiwi kwenye uchaguzi mkuu na tunaingia kwenye vita ya wenyewe kwa wenyewe. Lakini pia wanatishia kwamba huenda kuwa na makundi ya kigaidi Tanzania, na kuna maeneo ambayo yamelengwa kama waraka huu unaokwenda kwa Mheshimiwa Rais, maana ameshaufikisha, ulikuwa ni wasiri. Kama serikali haitosikiliza huu waraka, wanatishia kwamba huenda kwatokea magaidi, na maeneo ambayo wameyataja ni Pwani, Mtwara, Tanga, Pemba, Zanzibar, Mara na Dodoma, kwamba eti hiyo mikoa huenda ikashambuliwa. Sasa ni mambo ya ovyo sana. Yaani unajua yawezekana nasema waandishi wa habari msinielewe, lakini ni waraka ambao nitawagawia hapa mtauona. Ni mambo ya ovyo sana. Wanamlazimisha Mheshimiwa Rais awasikilize wanachotaka wao. Na siku fulani hivi niliwahi kusema kwamba mataifa ya magharibi yanapotaka kuwaingiza kwenye vita wenyewe kwa wenyewe, moja, wanatumia vyama, wanafinance. Kazi ya vyama ni kuanzisha vurugu kwenye uchaguzi mkuu wowote, ni dunia nzima ndio inavyofanyika. Lakini pili, wanatumia vyombo vya habari. Wanaweza kupiga propaganda kwenye vyombo kwamba serikali inafanya hivi, inafanya hivi, inafanya hivi. Wananchi itawaingia akilini, wataingia barabarani. Lakini tatu ni assassination. Wakishindwa ajenda yao, kwa mfano huu waraka waliomshinikiza rais hawakubalie, wakishindwa kwenye media, wakashindwa kupitia wao, wanafanya assassination kwa mtu aliyemlenga. Sasa haya mambo sisi kama wanaharakati lazima tuwe tunawakumbusha Watanzania, kwa sababu mambo haya ni yetu sote. Likigarambuka hapa sote tunaumia. Kwa hiyo huenda Tanzania makundi ya kigaidi yakajitokeza. Chadema kupitia Freeman Mbowe, huu waraka huu ameushika na amesafiri nao. Huu waraka pia unakwenda kutumika kuombea pesa. Yaani wameshaupeleka Ikulu kwa Mheshimiwa Rais, wanamshinikiza, lakini waraka huu pia Mbowe anaenda nao Ulaya na wameshatuma kwenye balozi zote za Tanzania.
Kwenye majumuiya yote ya kimataifa, UN, AU, EU, kote wametuma. Wanamshinikiza Mheshimiwa Rais awakubalie wanaoyataka wao. Kuna Wizara ya Katiba na Sheria. Kama wanataka katiba ibadilishwe na tume huru ibadilishwe, wafuate hatua, waende kwenye Wizara ya Katiba na Sheria ama kupitia bunge. Na nasikia pia bungeni mkitoka hapa huenda huo waraka ukasomwa huko, kwa sababu ulikuwa ni wasiri. Na Chadema pia wana press conference hapo nani Dar es Salaam, ataongea mwenyekiti, akimaliza ndo anasafiri. Wanaombea hela. Na ndani ya waraka huo kuna dola milioni 1000, karibu trilioni 3. Wanazuia pesa ya watoto trilioni 1.5 ya kujenga shule 1000, wao wanaomba trilioni 3 kutoka kwa wafadhili. Mtaikuta humo, mnaweza mkaikuta bungeni. Sasa kwa nini wameandika huu waraka? Kama Rais Magufuli asipowasikiliza ndio fujo zinaanzia hapo. Yaani hiki ni chanzo cha vurugu kupitia huu waraka. Naombeni sana Watanzania mnielewe na mnisikilize. Huu waraka ni mtego kwa Mheshimiwa Rais. Na Mheshimiwa Rais asipowasikiliza ndio hayo niliyowaambia. Wanaanzisha vurugu kwa sababu ya kisingizio kwamba Mheshimiwa Rais amekataa kuwasikiliza. Ndio aim yao. Lakini kuna vurugu kubwa sana zimepangwa. Kuna maeneo mawili ambayo wameyatarget kwenye uchaguzi, Zanzibar na Dodoma. Dodoma hapa kitanuka. Vurugu lingine wanataka walianzishie Zanzibar. Ninawaambia wananchi wa Zanzibar, kama mnapenda amani hii iendelee, na wafikishieni ujumbe na kuweni makini. Uchaguzi wa mwaka huu huko Zanzibar kitanuka. Wakina nani wananukisha? Ni kutokana na waraka huu, kwa sababu waraka pia kopi amepewa ACT Wazalendo na vyama vyote ambavyo vinawaunga mkono Chadema. Kwa nini wamshinikize rais? Kwa nini wasifuate taratibu? Kwani rais ndo anabadili katiba? Yaani rais ndo anabadili tume huru hiyo wanayoitaka? Ili ubadilishe katiba kuna mambo ya msingi lazima ufuate. Kwanza kuna kushirikisha wananchi. Wananchi wa Tanzania wataridhia katiba ibadilike, watabadilisha katiba. Wananchi ndio wenye nchi, sio Magufuli. Magufuli ni rais tu. Lakini pili, kupitia bunge. Bunge linaweza likapiga kura kwamba tunataka mabadiliko ya katiba. Bunge wote wakubaliane. Lakini bunge akishakubaliana, kuna wananchi. Mheshimiwa Rais Magufuli hana mandate ya kubadilisha katiba, kwa sababu kama atawakubalia huu mswada wao, maanake ni kwamba wataanza kusema ni dikteta. Sasa yani wanataka wajibu nini? Yani yeye anafanya nini? Sasa mimi nimepata huu waraka kwa siri sana. Ukweli mtausoma, nitawagawia, sio mzuri, na naomba muelewe tena. Huo waraka ni sehemu ya mapitio ya kwenda kwenye vurugu za nchi yetu. Na ndio maana wamemtarget rais tu, hawajapeleka kwa mtu yoyote. Wamemtarget rais, lakini wa pili wamepeleka UN na kwenye mataasisi yote ya kimataifa. Kwa hiyo wameshajiandaa kwamba uchaguzi wa Tanzania hautakuwa huru na haki. Kitanuka Dodoma, kitanuka Zanzibar, ndio vitu walivyovitarget. Si ndio serikali imehamia hapa. Nawaombeni Wagogo, wakwe zangu Wagogo, mwe makini. Itakalo wakuta, hey, mtaongea na Wakuguru msinde swa mnyenye ushindani digoya. Kuweni makini Wagogo na makabila yote yaliyoko hapa hapa Dodoma, Wakurya, Wajita, Wanyakyusa. Kuweni makini. Wamepanga Dodoma na Zanzibar. Ndugu zangu Wakojani wako Zanzibar.
Kuweni makini na hali hiyo. Sasa waraka huu pia Mheshimiwa Mbowe akishaongea leo na waandishi wa habari, bunge, wabunge wa Chadema pia watapitia bunge, wataongea. Mataasisi si mabalozi huko kote wameshasambaza. Lakini aim yao ni nini? Ni kwamba Mheshimiwa Rais hana mandate ya kubadilisha katiba na tume huru. Kama Mheshimiwa Rais hatobadilisha, maana yake ndo vurugu linaanzia hapa. Nimeona nizungumze asubuhi hii na ndugu zangu wa Tanzania kwa nia njema sana. Mimi ninapokuwa naongea haya mambo, msifikiri kwamba namchukia mtu. Yaani mimi naongea kwa nia njema. Kwa sababu mimi na watoto wadogo, umeelewa? Mimi na mabinti zangu, nina vijana wangu. Sasa mimi na miaka 42 sasa, kikinuka, mimi hata nikitolewa shingo sio shida. Sasa huyu mwanangu amewakosea nini kwa mfano? Huyu wa miaka mingapi? 7, 14, 15, anawakosea nini? Sina wao wakute nchi ikiwa nzuri, ikiwa na amani. Kama kuna Mjita, kuna Mkuria, kuna Mzinza, aje ajenge hapa Dodoma. Tanzania hatuna mipaka, pakuisha hakuna mipaka. Sasa hawa na sera yao ya majimbo wanataka mimi Mjita wa kanda ya Ziwa niishie Ujitani huko kanda ya Ziwa, Mgogo wa kanda ya Kati na mtani wangu hapo Singida waishie hapa hapa. Hapana, lazima tuendelee kuwa wamoja. Na waraka huu, narudia tena, kama mtaupuuza huu waraka utatuingiza kwenye machafuko. Mimi siwafichi. Matatizo yote ya dunia nzima na mataifa ya magharibi, siwezi kutaja jina, ni nchi gani nchi gani, yanatumia njia hizi: assassination, media, vyama vya siasa. Anachokifanya Rais Magufuli, mimi sipendi kurudia rudia. Magufuli amefanya transformation kwenye mambo mengi. Naomba niwagusie kidogo, ingawa sio aim ni huu haraka. Kwenye madini mle, kama mlikuwa mjui, mji wa Toronto, Canada, Toronto Canada imejengwa na madini ya Kahama. Ule mgodi wa Kahama, kama mlikuwa mjui. Yaani ile Toronto kama Toronto, nendeni kwenye historia, ulizeni watu wote. Toronto Canada imejengwa na madini ya Kahama. Nataka muelewe aim ya haya mawaraka na tunakokwenda. Mheshimiwa Rais Magufuli amebadilisha mikataba ya madini. Barrick wamekubali na wamefurahi sana. Lakini mimi nawaambieni, kwa mara ya kwanza eti serikali nataka inufaike na migodi yake. Wale jamaa wamekubali, lakini kwa ndani kuna kazi kubwa sana inafanyika. Na Zitto amekutana na mabosi wa madini wa migodi Toronto, kakutana nao. Msifikiri mchezo. Nchi ilikuwa ni shamba la bibi. Magufuli ameziba hapa, kaziba hapa, kaziba hapa, kaziba hapa, kaziba hapa. Wanasema this is a bad influential president, ndio wanavyomuita. Yaani Magufuli wamempa jina hilo wazungu. Yaani wanadhani anaweza kuwaconvince marais wote wa Afrika wakaamka wakawa kama yeye kwenye kusimamia rasilimali. Kumbukeni waliofanya hivi alikuwa ni kile kizazi cha kina Lumumba, wakina Nyerere, wakina Mandela, wakina Kwame Nkrumah, ndio waliamsha, wote walijiamsha kupambania rasilimali za Afrika. Sasa huyu wanamuita bad influential president, ndio jina walilompa huko. Yaani wanahisi kwamba Magufuli anaweza akaamsha hisia za marais wengine wakaanza kulinda rasilimali zao.